Tumia kanuni kupata kigeugeu. Tumia kanuni kupata kigeugeu. Hapa kuna umbali, kuna muda, mwendo kasi. Umbali huwa inapatikana aje? Umbali huwa inapatikana na mwendo kasi au inajulikana kama umbio. Umbio zidisha muda. Na mwendo kasi? Mwendo kasi je? Mwendo kasi hupatikana aje? Mwendo kasi kwa sasa hapa. Mwendo kasi zidisha muda inatupa umbali. Kwa hivyo mwendo kasi itakuwa ni nini? Ikiwa peke yake. Tutagawa muda, itakuwa ni umbali. Kuna umbali upande huu na kuna muda upande huu na mwendo kasi hapa. Tutafanya nini? Tutagawa muda hapa, alafu tugawe muda hapa. Gawa muda itatoa hii muda. Gawa muda ndio upate mwendo kasi. Nimeshinda nikiuliza maswali kama umbali kati ya Goma na Nairobi ni kilomita 500, muda masaa 10. Kwa hivyo mwendo kasi ni kilomita hii kila saa. Umbali juu ya muda. Kilomita hii kwa saa, kwa masaa, au tuandike masaa kadhaa hivyo. Muda. Muda. Muda wa inapatikana aje? Muda wa inapatikana aje ni umbali gawa mwendo kasi. Hivyo ndivyo muda wa inapatikana. Umbali gawa mwendo kasi. Haya, acha tufanye tu mfano mmoja. Haya, tunaambiwa umbali kati ya Gulu na Bata ni kilomita 2500. Gari moshi ilisonga na umbio wa kilomita 250 kila saa. Kwa magari utaona hii ikiandikwa hivi. Kwa magari kilometers per hour. Kilomita hizo kila saa. Kwa hivyo utaandika nini? Ukiandika tunajaribu kutafuta nini hapa? Umbali, tuko na umbali na tuko na umbio au mwendo kasi. Tunatafuta muda. Kwa hivyo muda upatikanaje? Tulichora hii muda, mwendo kasi, alafu umbali. Muda, mwendo kasi, alafu umbali. Itakuwa ni muda ni umbali, umbali gawa mwendo kasi. Au muda itakuwa ni umbali gawa umbio. Itakuwa ni kilomita 2500 gawa na umbio wa kilomita hii. Itakuwa ni 10. Muda basi itakuwa ni masaa ngapi? Ilisonga hizi kilomita kila saa. Hizi kilomita kila saa. Kwa hivyo nini itaenda juu hapa? Muda itakuwa ni masaa 10. Masaa 10. Nitaendelea kufanya maswali kama hizi baadaye. Kwa hivyo watu wasijali kama sijafanya ati vizuri sana. Hapa kuna eneo la pembe tatu.
Hupatikana na nusu msingi kimo. Haya, tunaambiwa eneo la pembe tatu ni mita 184 za mraba na msingi ni mita 32. Tunaambiwa pata kimo. Pata kimo. Kimo, kanuni ni eneo ni moja, ni nusu msingi kimo. Haya, tumeambiwa eneo la hii pembe tatu ni 184. Taandika hiyo, waandike nusu. Msingi umeambiwa ni 32. Kwa hivyo kile ambacho unatafuta ni kimo. Itakuwa ni gawa na mbili moja, gawa na mbili 16. Itakuwa ni 184 ni 16k. Kwa hivyo 16 gawa 184. 1, 16 ni 24. Ndio. Haya, hapa itakuwa ni 1 16. 4.05. Zidisha na hii itakuwa ni hii. Kwa hivyo kimo hapa tumegawana 16 gawa 16. Kwa hivyo tumepata kimo ni mita ngapi? Ni mita 11.5. Aya. Kwa hivyo tumepata sasa kigeugeu. Variable. Hapa tunaambiwa riba rahisi. Riba rahisi hupatikana na riba ni pesa. Aya, kiwango ilikuwa hapa hii inasimamia pesa, ndio nasema inasimamia pesa, hii inasimamia kiwango au kiasi. Kiwango au kiasi. Ilikuwa ni 9% na hii ni muda. Muda hatujapatiwa, tumepatiwa pesa, tumeambiwa pesa ilikuwa shilingi 80,084. Ilikuwa hizo shilingi. Riba tumeambiwa, riba mwishowe, riba ilikuwa ni shilingi 37 nukta, shilingi 37,000. Ndaandika hivyo. Kwa hivyo hapa tumeambiwa hapa hii riba ni 37, 37,000. Na hapa pesa ni 80,084. Na hapa kiwango ni 9 juu ya 100. Muda ndo hatujui sasa. Aya, hapa ile kitu tutafanya ni tutaacha hii ikiwa peke yake upande huu. Aya, tutamalizana na hii yote. Aya, toa hizi sufuri, toa hizi. Aya, 9 zidisha 9 ni 6 peleka 3 juu 75 0 6. Aya, kuna hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 7 5 6 0 37 37,800. Kwa hivyo sasa hii tutagawa hii na hii ili tupate muda. Hapa gawa hii, gawa hii. Tumetoa hiyo hiyo. Gawa hii, gawa hii. Hapa tutaandika 7 5 6 gawa 3 7 8 0. 7 5 6 zidisha 5. Acha nijaribu kuzidisha na 5, itakuwa ni 0 peleka 3 juu, 8 peleka 2 juu. Itakuwa ni 3 7. Na jibu jibu iko sahihi. Kwa hivyo hapa itakuwa ni, nitasema ni 5 7 3 7 8 0. Kwa hivyo muda ni miaka 5. Kwa hivyo hivyo ndivyo watu hutumia algebra kufanya vitu kama hivyo. Acha tuendelee. Tunaambiwa, acha imekuwa rahisi sasa. Pata x.
Kama y ni hasi 3. 4x ongeza 7y ni 85. 4x ongeza 7 hasi 3 ni 85. Ni 4x toa 21 ni 85. 4x ni e tumeongeza e, tuongeze e pia upande huu. Itakuwa ni 106. Kwa hivyo 4x ni 106. Gawa 4, gawa 4. Aya, hapa gawa na 2 itakuwa ni 2. Gawa na 2 itakuwa ni 53. Ha? X ni 53 juu ya 2. Itakuwa ni 29. Itakuwa ni x ni 26.3.5. Hapa tunaambiwa mzingo ni mzingo upatikanaje kwa mstatili? Wani e urefu ongeza upana zidisha na 2 itakupa mzingo. Aya, pata, tunaambiwa pata upana. Kwa hivyo ile tutafanya ni kitu cha kwanza ni tunaambiwa tutafute e pekee. Hapa utaandika urefu ongeza upana ni 2. Gawa na 2 upande huu, gawa na 2 upande huu. Utafanya nini? Utakuwa umetoa hii 2 hapa. Kwa hivyo itakuwa ni urefu ongeza upana ni mzingo gawa 2. Ha? Toa urefu, toa urefu. Itakuwa ni upana ni mzingo gawa 2 toa urefu. Hii ndio jibu. Aya, tunaambiwa ya mwisho eneo la duara ni pata i. Aya, itakuwa ni tunataka kupata hii pekee. Tutagawa hii, tutatoa hii yote upande huu tupeleke upande huu mwingine. Kwa hivyo hii itakuwa ni eneo gawa nusu kipenyo kwa kipeo cha pili. Na hii ndio itakuwa jibu. Ukiandika hivyo itakuwa ni sahihi. Na tumemalizana. Asanteni, leseni imeisha hapo.